Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Queen Darleen kuonekana yeye bwana yuko busy na mambo yake, hata taki kabisa kuingilia mambo ya kifamilia ya mzee Nyange.
Kabisa.
Yeah.
Ambao ilikuwa zamani ya Mzee Abdul, lakini leo inakuwa ya Mzee Nyange.
Ya mzee Abdul. Mzee Nyange. Kwa Queen Darleen bwana hapa anaonekana yeye kutoingilia, kila mmoja anaongea lake. Huyu hapa akaja akasema kwamba dada mwenye busara zake mjini. Huyu hapa akasema sio kweli, busara zake za wapi? Sio familia yake, ataingiliaje sasa na sio ndugu yake?
Kwamba sio ndugu zake, ataingiliaje?
Ataingiliaje? Sasa kwamba wewe na Zuchu wote mnasaidiwa tu, sio ndugu. Yaani manake anaambiwa kwamba wewe asivi Queen Darleen uko sawa sawa na Zuchu, wote ni mnapewa tu msaada, sio ndugu.
Na Zuchu.
Sasa kwamba ambia baba yako atulie, aache kumchafua Mondi, atamsaidia. Tafadhali mwambie aache kumfuatilia mtoto wa Nyange.
Kwa maana yake amwambie babake ache kumwongelea.
Aache kuwa anamchafua Diamond. Sasa kwamba nakukubali sana Queen Darleen, kaa kimya hivyo hivyo, wala usitie lako, kwamba watafadheheka wenyewe. Kwa sasa kwamba rafiki yake Diamond upo. Hey, jamani, hivi dunia
Watu wanafurahia jamani, yani watu wivu sijui. Hizi ndo wivu sana unaposikiaga wivu.
kwamba watu mtu alikuwa kumbe anaumia kuona kwamba Queen Darleen ni dada yake Diamond.
Yani mtu alikuwa anaumia yani unajua, yani unajua kuna watu wengine watamani, yani mimi natamani hata ingekuwa hata nanili hata Trump akawa ndo mjomba wangu, ningefurahi sana. Hasa wale ambao wako sawa kwenye ile familia ya Trump wakaja wakasikia kwamba wale kumbe sio ndugu yake na Trump amewafukuza, wanafurahi, yeah, mlikuwa analinga. Kwa maskini atakuwa alingi. Esi huyu hapa nani Queen Darleen, mbona tu mtu mstaarabu, hajawahi hata kujibu kwamba fai sisi ni makaka zetu ambao tunakula bata. Si yani hajawahi hata kujitisha, yani kuwatisha kwa hivyo, ni mpambanaji tu na anatafuta cha kwake, ni akipata fresh maisha yanaenda. Sasa watu hayupo kivo.
Alafu hata kwenye ile familia ni alikuwaga yani sio yani ile unajua.
Yani hayupo kama si nini kwenye party za ataenda, atafanyaje nini mara Esma nini.
Alafu hata kama akienda kwenye party sio ile kimbelembele yani.
Anatulia tu kakaa tu, yani hutamuona, si atafanya tu hapa, atapita red carpet, watamhoji, atafanya moja mbili tatu nini, atamaliza, atendeka, ataondoka zake. Lakini sasa watu bado wanamuhisi kama vile yani alikuwa anajidai, si alikuwa anafaidi sana. Jamani, mbona maisha yako hivyo jamani?
Umeingia kwamba ulimuita Hamisa mchawi, malipo ni hapa hapa duniani. Anasema Zari akuja, kumbe sio lolote kwamba na ulipomuona Zari amekuja hukwenda kumsalimia, kumbe sio lolote kwa Zari. Dunia ina mafunzo kweli kweli, mwache Mungu aitwe Mungu. Sasa huyu Queen Darleen sasa ndio alikuwa ametoka kujifungua.
Jamani, mbona watu afu nini Zari ndio alikuwa atakiwa aje amsalimie.
Eti ulimuita Hamisa mchawi na alipokuja Zari ukwenda kumuona, kumbe si lolote kwa Zari.
Sasa ila watu Sasa mdada watu mbona hata yani hata hayupo kajifungua, mdada hajakaza hata mgongo, mdada watu bado yuko nyumbani.
Ila watu jamani. Alikuwa ndo amejifungua.
Yeye nilikuwa atakiwa akasalimiwe. Yani Zari the Boss Lady atoke kule alipokuwa aje amsalimie kwa sababu ndio alikuwa amefanya kajifungua. Alafu tena watu kwamba ila watu dunia hii.
Huyu hapa anasema kwamba wewe na Mondi sio ndugu yako sasa. Sasa hivi ni ruksa tu. Jamani, jamani walikofika watu. Eti aseme eti ni ruksa tu kwamba Mondi la.
Watu wapumbavu sana.
Huyu anasema kwamba kuna muda nakaa nawaza hivi ikitokea nife sasa hivi na ni mtu anaandika yani ila huyu Insta kuna watu wanavutaka bangi.
80%. Yani watu wako obvious.
Kwa sababu kwamba na imani Diamond atakaa na kufikiria, lazima ataenda kumuomba baba yake msamaha, iwe ya kweli aliyoyasema mama yake ama sio kweli, na imani ndio itakuwa hivyo. Njia rahisi ya kuwa karibu zaidi kwamba njia rahisi ya kuwa karibu zaidi tofauti na zamani. Kwamba bwana yeye anachowaza ni kwamba lazima tu Diamond,
Ana na mwana atenda kumuomba msamaha mzee wake.
kwamba hii inawezekana ndio ikawa njia rahisi ya kuwa karibu zaidi tofauti na zamani.
Okay.
Kwa sababu kwamba kila nikitafakari linki yao jinsi ya kumpigia kura aisee, na Kwamba kila nikitafuta link yao jinsi ya kumpigia kura na kwama. Huyu alikuwa anaulizia jinsi ya kumpigia kura Zuchu.
Jinsi ya kupiga kura Zuchu. Bora hata huyo hapo yakaingia kwenye topic yenyewe, kwenye mada yenyewe.
Kwenye mada yenyewe.
Lakini wengine wote issue inayozungumziwa ni nyingine.
Wametoka Watu wanaombwa
Kwa sababu tulitegemea hapo tuone tu ai of course tunaingiaje, Zuchu hongera sana, pambana nini. Lakini sasa wenyewe kuja wanamvaa wewe si ni nini, sio ndugu yake Diamond. Yaani wana yani kitu tofauti kabisa. Hata hajaandika caption ya kwamba sasa Diamond mimi nakuomba hata msamaha nini ili mvae vizuri, lakini kandi kitu kingine watu wamekuja na mambo mengine. Mmoja tu ndo kajitokeza anasema mimi sijui jinsi ya kupiga kura.
Huyu mmoja anasema kwamba wanasema mama Alikiba alikufukuza na Diamond alikuwa akikuita mbele ya bibi yake, unampungia mkono tu kisha unamtupilia vumbi.
Jamani.
Jamani. Unajua yule bibi bwana ameongea vyake ambavyo ni vizito kwamba bwana Queen Darleen alikuwa anaitwa na Diamond Platnumz.
Ile bibi naye kaja.
Diamond anamwambia kwamba dada njoo basi nikusikilizisha hapa nyimbo zangu hata uweze bwana kuniambia imekaaje nini. Queen Darleen anasema achana na mimi.
Sasa mimi hapo hapo narudi.
Sasa yule bibi yule Yule bibi akasema Diamond kabisa akawa anamuita Queen Darleen mbele yangu. Queen Darleen anasema achana na mimi, anawasha gari zake anatimulia vumbi.
Sasa manake alikuwa anamuita kama nani? Kama dadake au kama nani?
Dada.
Kama dadake. Wakati tena yuko kwa bibi yake. Ambapo yani hapo hapo ndo unachanganyikiwa sasa.
Aje yani wewe aje aje.
Yani iko hivi sawa, nisikilize. Diamond bibi yule alikuwa na Diamond. Si ndio hivyo? Alafu anaitwa kwenda nani hawa mwana hawa njoo nikusikize ngoma yangu, anakataa. Bibi anasema akawa anakataa. Sasa Diamond alikuwa anamuita Queen Darleen kama nani yake?
Kama dada yake, yani kipindi hicho si yule bibi anasema alikuwa si Diamond alikuwa kwa upande kule wa Mzee Abduli. Unaona?
Na pale tena kwa bibi alikuwa anaenda kufanyaje sasa?
Kwa bibi si ndo bibi yake, yani bibi alimpokea Diamond, sawa?
Okay.
Alimpokea Diamond kama mtoto wa mtoto wake. Sawa?
Okay.
Mtoto wa mtoto wake. Lakini kipindi hicho Diamond alikuwa anaishi na mama yake, unaona, wako kwa upande wa Mzee Abdul.
Yaani wanaishi na Mzee Abduli.
Walikuwa kule kwa upande wa Mzee Abdul, yani ilikuwa inasemekana kwamba yule mtoto ni wa Mzee Abdul. Ndio maana bibi yeye hakutaka kujitangaza kwa sababu mtoto amekuwa anajulikana ni wa upande ule.
Lakini tena pale upande ule.
Ambako sasa ndo wamezaliwa pamoja na nani? Na Queen Darleen. Kwa hiyo sasa Queen Darleen baada ya kutoka ndo Diamond sasa akawa anampigia simu, bwana njoo nini? Lakini Queen Darleen anamwambia chana na mimi. Sasa kwa kweli nachanganyikiwa, lakini yule bibi kusema hivyo kwa kweli watu wengi wamesema kwa Queen Darleen kumbe alikuwa na moyo mbaya nini, si unajua ameibua naye kitu kipya.
Yani hiyo point. Yani ni yani kitu ambacho kipindi ambacho kiniingia, yani unajua lecture inaingia inakuja inasambaa, yani inaishia hapa hewani hewani.
Sasa mimi najiuliza kama Queen Darleen alikuwa na moyo mbaya hivyo, sasa ilikuwaje mpaka tena akapokelewa tena?
Yani unajua yani kitu cha kwamba ni Diamond pale kwa anajua bibi huyu ndo bibi kiza babangu. Alafu tena yule maana anajua kwa sababu huyu hapa sio sister yangu. Umeona? Kwa hiyo Queen alikuwa na haki ya kukataa kwa sababu atamsikilizaje Diamond wakati yuko anaona huyu ndo bibi yake na baba yake yuko huko huko. Maanake mimi sihusiki yani, maanake nikienda naenda kufanya nini?
Niende kule kufanyeje?
Kwa hiyo
Kwani bora hata Diamond angekuwa labda anamuitia akiwa kwa Mzee Abdul.
akiwa hata kwa Mzee Abduli kwamba njoo wangekuwa wanajenga fresh kwa sababu huyu dada yuko tupo nyumbani nini sini wanapiga.
Kwamba sasa sister njoo.
Sasa yuko kule kwa babake na mimi na maisha yangu mengine huko kwa mzee wangu. Kuna unaniita mimi nije nifanyeje? Kwa hiyo ni hatari sana kiukweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.